Harmonize ni kipindi ambacho amebarikiwa sana kipindi hiki. Amepata tuzo tatu mfululizo, lakini pia ye mwenyewe ameona awa bless mashabiki zake kwamba aliahidi kuja na album. Ameona atupe ile cover ya album yake Visit Bongo. Actually ukisikia hiyo intro ya album yake, ukiangalia cover ya album yake utagundua kwamba huyu mshikaji anafanya tunasema ni kama kuitangaza nchi.
Yeah, sure.
Yaani ukizungumzia Visit Bongo utazungumzia vivutio vya kitalii vya nchini kwetu na vitu vingine vingine ambavyo yeye mwenyewe amevitumia kwenye art yake ya kwenye album. Sasa nikiangalia hapa kwa haraka haraka naona mlima Kilimanjaro.
Ndege ya Tanzania.
Lakini pia naona, okay, let me see the video. Naona jinsi gani anatamani kui represent Tanzania.
Yeah, sure.
Lakini pia speaking of Harmonize, amekuwa siku zote anaonyesha jinsi gani yuko proud kuwa Mtanzania.
Yeah.
Unajua kwenye mguu wake ana tattoo ya mlima Kilimanjaro, eh? Baada ya kuifuta ile ya Kajala na Paula and then akaweka hii ya mlima Kilimanjaro. Good thing ni kwamba ametumia lugha ya Kiingereza.
Lakini pia ukisikiliza kwenye intro ya albamu yake, Flo inaweza kusema ni intro hii ngoma inaitwa Personal Trainer. Humu ndani Harmonize mwanzoni pale kuna Wamasai wanaimba pale.
Na anawapenda sana Wamasai Harmonize.
Yes, Wamasai pale. Kwa hiyo it means tayari hapo kuna kitu anakipresent. Na ndo kitu ambacho mimi nikasema kwamba ndo kitu ambacho wasanii wetu wanapaswa sana kukifanya. Hata juzi Sho Madjozi aliujiwa, sawa, akasema kwamba njia pekee ambayo wasanii wa Tanzania wanaweza wakaifanya kusogea mbele zaidi ni kusample asili yao, kusample muziki wao wa zamani. Alisema Sho Madjozi juzi.
Anasema amapiano ni muziki wa zamani wa South Africa.
Ni miziki ya zamani, lakini una sample unapata kitu kizuri. Okay, sio kwenye kusample tu, hata kuna test fulani, mfano leo hii ukiangalia kwenye wimbo unasikia, yani ukisikiliza you feel kwamba mtu ambaye sio Mtanzania akisikiliza hichi kionjo cha album ya Harmonize kupitia ngoma ya Personal Trainer, utafeel kwamba wewe unaposikiliza ule muziki haupo katika sehemu ambayo uliopo. Yaani kwamba kama upo Marekani, wewe ni Marekani unasikiliza huu wimbo, utafeel kwamba mimi kimtazamo nimetoka nje ya Marekani, niko somewhere there.
Unajua kabisa sio.
Ndo wapi utaangalia Tanzania. You understand? Kwa ni vitu ambavyo tunataka tuvifanye. Sasa sitokee mtu akawa anafeel kwamba yuko Marekani, anafeel yuko Nigeria. Alafu kumbe ni msanii wa Tanzania. You understand? Kwa hiyo anachokifanya Harmonize, mimi naweza nikasema ni kitu kizuri, na naamini pia amepata fundisho. Kama mwenyewe alisema kwamba amekuwa akiwakosea mashabiki zake kwa muda mrefu sana. Kuna vitu ukivipuuzia, mashabiki wanaokushabikia wanaumia. Ni kama vile kwenye mpira tu.
Sasa yeye alipuuzia tuzo.
Nasema tuzo. Tuzo, unajua motisha. Kama Ali alisema kwamba tuzo ni motisha. Sawa. Tuzo zinamuinfluence Harmonize kufanya haya yote. Trust me.
Okay.
Kwa sababu amepata nguvu
Na amepata nguvu zaidi baada ya kutoa ile tuzo
Lakini haya mambo sio ya siku mbili ujue.
baada ya tuzo.
ya kivipi?
Haya mambo sio ya siku mbili ya album.
Sasa shida ni kwamba huyu anaangalia sasa ile iliyobadilika kimtazamo.
Yani amebadilika mtazamo kwa sababu anakuambia album anasema anafanya maandamano kwa sababu ya tuzo.
Yes.
Tambua tarehe 24 ndio ambao anazindua albamu yake, si ndio?
Parade, anaweka parade.
Tarehe 20 na ngapi?
Nne.
24. Anarudi siku si nyingi, alikuwa Marekani kwenye tuzo, anarudi Tanzania. You understand? Anafanya maandamano. It means a parade.
Fanya parade.
It means hii ni series ya matukio kuelekea kwenye show, kwenye albamu yake. Sasa what if
Lakini unajua album na Harmonize vikogi hivi, yani yeye
No,
ndo
anatoaga tu album.
actually album ni kitambulisho, unajua.
ninachokizungumzia, yani kwamba hivi unavotoa, usitoe album,
Ni utambulisho wa msanii.
usitoe album kama vile hiyo ni bidhaa, unajua ni bidhaa kubwa, ni package ambayo unakuwa umeitoa.
Yes. Biashara. Na hata ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wamejikita kwenye album kwa sababu gani? Zamani ilikuwa msanii career yake nzima anatoa album hii moja kwa sababu biashara ilikuwa kawaida.
Moja.
Sasa hivi biashara imebadilika. Unapoacha vuta picha, ukitoa ngoma moja unaingiza labda milioni 10 kupitia Spotify. Kama unaingiza milioni 10, ukiachia ngoma 20 unaingiza shilingi ngapi? Nyingi, si ndio?
Na sasa hasa kwa Harmonize promotion ilikuwa ina faili.
Sasa hiyo ndio yes, ndio inakuja impact ya album. Unaelewa? Alafu album nyingine, faida nyingine, ukitoa album unaweza kubadilisha hits hata tatu. Unaelewa? Yaani tofauti na ukiachia ngoma moja. Na wasanii wengi waoga siku hizi kutoa album kwa sababu wanaogopa kumaliza nyimbo.
Ni Kigoma.
Hivi Ali, you worth it Harmonize akitumia lugha ya Kiingereza kwenye album yake au nyimbo zake? You worth it?
Yeah.
Yeah, yani inamrate pakubwa sana. Kwa mfano, unaangalia Singwageni. Singwageni ilisababisha kwenda sana kwa sababu gani? Lugha. Yaani hata mtu akiwa Nigeria, akiwa Marekani akisikiliza, anajua nini anaimba. Zamani watu walikuwa wanapenda nyimbo zetu kwa beats.
Bedroom naikumbuka.
Beat.
Lakini unajua lugha sio tena muhimu kwenye
No, sio shida.
Sio shida, lakini muhimu kuzingatia.
Sio shida. Vuta picha. Nikuulize swali moja. Naomba nikuulize swali moja. Leo kamsikia Chris Brown kaimba kwa Kiswahili. Utafanya?
Ina make sense kwa
Ina make sense, right?
Ngoja Ali,
sababu siku zote tumepicture wao ni
Sasa ukija
nataka hapo hapo. No, nasikia
wakubwa kuliko sisi.
Tanzania, dunia, namalizia kidogo.
Ali, hapo naomba nimalize.
Nimjibu. Yeah.
Nikupe mfano. Unaiona mapiano? Trust me.
Amapiano nyingi tunazisikiliza kila tujue wasanii ni nani, kaimba nini.
Yes.
Kwa sababu gani? Lugha aliyotumia unakuta wewe haikulazimishi kumjua msanii.
Unapenda beat tu.
Wale tunamjua Wizkid, wale tunamjua Burna Boy. You can hear. Yani unaweza kukaa ukamsikiliza Burna Boy ameimba hapa kaimba, ujuelewa akazungumzia maisha yake halisia.
Kiingereza ni lugha, Kiingereza ni lugha.
You understand? Kwa hiyo ni rahisi
Sikiza, Kiingereza ni lugha ya dunia.
Hiyo kwenye lugha bado
kumuelewa mtu katika lugha fulani.
No, kwenye lugha sio no, Sarafina.
mmeniacha, bado siko na nyie.
Lugha inachangia bana, tuongee tu ukweli tusikataa.
Lugha sio kwamba ni kubwa sana, yani inasaidia sana, lakini inaongeza kitu.
Lakini ni kitu ni muhimu. Ni muhimu sana.
Unaelewa?
Hivi nyie mnamkumbuka anaitwa nani? Yule hivi ni Fuse. Ah, so yule. Yule Plakata Tumba anaitwa nani?
Nakata tumba, atumba.
Alihiti wapi? Sisi Watanzania tulimpenda.
Si huku kwetu.
Okay, sometimes ndio maana kwamba hivi lugha unaweza ukahit sehemu moja.
Beat moja. Sasa ubaya ni kwamba uzuri ni moja, angalia.
Sio moja, hata zaidi ya tatu.
Ninachomaanisha huyo msanii baadaye umrudishe tena akawa fani wako. Mfano, huyo baada ya kutoa hiyo ngoma kuna mtu alimsikiza tena. Why? Kwa sababu alitoa tu ngoma ambayo ya msimu, watu they know nothing, hawakutaka tena kumfuatilia baada ya hiyo project.
No, lakini binafsi yangu, no, nisikilize.
No, wewe unachozungumza, yeah.
Binafsi yangu mimi napenda muziki kiukweli. Ngoma za aina yote nasikiliza.
Unapenda kusikiza beat au unapenda kusikiza wimbo uelewe?
Na nisikilize, mimi nasikiliza vyote mpaka wimbo ni uelewe.
Ile uelewe, si ndio?
Naenda kwenye lyrics.
Sasa ndio nakuja.
Sasa wewe
Sasa wangapi?
Yaani kuna huo utaratibu.
Wangapi?
umeimba, umesikia umeimba kikosa.
Nime
Wale wa South Africa wanaimba nyimbo, unakuta mtu ana hang, mfano yuko club, ana enjoy tu kwa sababu anasikia kelele, ile rhythm, unajua kuna inaitwa rhythm ya beat za
hivi, ngoja nikwambie, kuna ngoma moja inaitwa Ulindela. Ulindela.
wewe sikiliza, ndio maana kwamba hivi
Unajua maana yake?
Sasa ngapi
Mimi
hujaelewa
katika hizo lugha?
najua, yani mimi hiyo ngoma nishai Google nika translate,
wewe, umesikia Ali
Sasa wangapi wanatumia
yani najua anacho.
Ali Ali
muda?
Sasa ndo elimu.
Ali, ninachomwambia ni kitu kimoja, ninachomwambia ni kitu kimoja.
Elimu gani?
Elimu ya kusema kwamba okay,
Iko hivi, kwa mfano naona kwamba nikusaidie kitu moja. Kwa sasa hivi duniani ukiacha lugha hii ya Kichina ambayo wanazungumzwa na watu wengi kwa sababu tu wa China ni wengi. Ile ukija overall lugha ambayo inazungumzwa sasa hivi
Lugha ya biashara ni Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Kiingereza, si ndio? Sasa tukija kwenye lugha ya kibiashara ambayo kwa mfano leo nimekupa tu mfano mdogo. Ilikuwa ni ngumu sana kuwasikia wasanii wa nje wakiimba nyimbo zetu. Lakini juzi baada ya Single Again tumeona Don Jazzy kaimba, Harmonize alishare chatting yake na Davido, anambia mke wake.
Come on guys, so mnaniambia ameimba kwa sababu ni Kiingereza? That's not true.
Sasa alikuwa anaimba kwa sababu no. Sasa ndo nikuulize swali moja. Msanii gani ambaye anaweza kaimba Kiswahili? Wa nje. Davido anaweza kuimba Kiswahili?
Anaweza.
Anaweza ila sasa ndo nisikize kwanza basi.
Anaweza kama akipenda ngoma. Yani trust me, chochote kinawezekana.
Ndo mpaka itokee.
Kwa you guys you okay kwamba waimbe Kiingereza ili tuende international?
Kwa mfano
Wachanganye lazima.
kibiashara mix, kwa mfano nikwambie kitu moja.
Yaani kibiashara iko hivyo, huwezi kukataa hiyo swala.
Wimbo ambao umefanya vizuri zaidi na umesikizwa zaidi ambao hujaimbwa kwa Kiingereza, mimi naweza nikasema ni Tetema. Unaelewa? Kwa mimi Tetema. Yaani ukitaja current wimbo ambao umefanya vizuri zaidi wimbo Kiswahili, Tetema.
Ali, hapo hapo
Unaelewa? Na
It
Ali Ali.
Tetema katika nyimbo za Tanzania hiti ziko ngapi za Tanzania?
can be done guys without English.
Si nyingi.
Ali.
Lakini why nimeenda chache?
Ali, Ali nikwambie kitu moja hapo nataka niongezee. Sawa, iko hivi.
Lugha inasaidia sana.
Lugha, yani tuseme katika 100%, lugha ina 40%.
Yes.
Sawa?
60 vitu vingine.
60 kuna production, rhythm ya ngoma kwa ujumla na vitu vingine, melodi zako zoimba, si ndio?
Beats. Yes. Lugha ndo ujumbe.
Humo ndani. Sasa tunakuja, si ndio? Tunakuja hata kwenye movie. Sawa?
Kwenda kwa ngoma ni promotion, mnajua.
Aje nimalize. Umesikia?
Yaani sio
Issue sio tu promotion.
Umesikia?
Sikiza Sarafina.
lugha.
Hata kwenye movie Sarafi.
No, ndio maana wanavyosema hivi, wimbo kufanya vizuri.
Je, basi nimalize. Mbona mtaki nimalize?
Ah, okay, mwache amalize, ngoja amalize.
Ngoja na mwanzo. Wimbo kufanya vizuri umechangiwa na vitu vingi, ndio unachozungumza.
Mbona mtaki nimalize?
Yaani sio tu.
Mbona nyinyi mbona mtaki nimalize?
Haya, maliza.
Ninachomaanisha ni kwamba hata kwenye movie Netflix si wapo. Ni platform kila mtu anaweza material. Inawezekana ukawa na storyline nzuri sana ambavyo Netflix watakwambia, si ndio?
Itakudisappoint.
Ili movie yako pamoja na uzuri wako kila kitu, story kwa kali kila kitu. Lakini unatakiwa ushoot video, ulete labda una recommend kabisa Black Magic kamera fulani itumike fulani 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 ili movie yako ikae kwetu.
Yes.
Watapenda story, watapenda kila kitu.
Fine, fine. So you trying to
Lakini hivi lazima ufanye.
Wanamaliza na kitu kinaitwa
say ili
Ndio ninachomaanisha kwenye muziki,
lyrics.
kwamba promotion watakwambia ili ngoma yako iende sana.
nielewe. Listen basi, hujanielewa.
Sasa msikie amalize kwanza.
Nimechukua mfano. Ndio maana hata kwenye muziki kwamba sawa ngoma yako kali, si ndio? Rhythm nzuri, mixing nzuri. Aya, tuelewe, unajua hii ngoma.
Mnajua kabisa mimi siungane na nyie.
Ninachomaanisha kwa watu, yani watu kukukalili kichwa. Mimi nisikufiche. Mimi wasanii, mimi ukiniambia nyimbo za wasanii wa mapiano wa South Africa sio wapi, nisikufiche. Nao wajua ni wale ambao wameimba ngoma zao wakarudia na wasanii wa Kiingereza, ndio najua kina Focalistic, lakini wengine wengi siwajui, ni wasanii hivi, siwajui, wako wengi ndio nawajua.
Kiukweli. Wengi amekuja kujua baada ya kufanya collab na kina Burna Boy, kina Davido, hata Diamond yule dada ndo nikaanza kumfuatilia.
Ona kwa sababu gani? Kuna watu ambao mimi yule shughuli mimi ukiwa club umelewa zako ndio unataka vibe, ukitoka pale niambie, muulize mtu huyu msanii, muulize mtu.
Ashuku. Kumbe nyie mnalewaga.
Sikiliza, anasema hivi, ukifika ukimuuliza msanii, muulize mtu, muulize shabiki, hivi msanii anaitwa nani?
Haya lazima.
Trust me, mtu amjui hata msanii anaitwa nani. Ngoma kila siku anaisikiliza, ajui msanii anaitwa nani. Lakini unajua kwa nini wote imeenda?
Nimesikitika sana kiukweli.
Ni ya mapiano.
Why Unavailable imehit kuliko ngoma hata origin za South Africa, wasanii wa South Africa hawajahit vile kwa sababu gani? Unavailable ameimba Kiingereza mendani. Let me water kaimba Kiingereza mendani. Asake kaimba ngoma za mapiano zimeenda international hizo, sio zenyewe za kwao pale origin.
Kiukweli nalisubiri parade.
Mimi nasubiri parade ya Harmonize.
I'm very ready kutoka airport mpaka Tegeta.
Katika kitu ambacho kabla hatujamaliza bwana, moja ya issue ambayo mimi nilikuwa disappointed sana jana, baada ya Jeshi kushinda zile tuzo, kikweli nilikuwa mimi unajua napenda sana kupita kwa mashabiki wanazungumza nini, na mashabiki wengi walikuwa wanaamini hizi tuzo ni za mchongo, kanunua.
Za mchongo.
Kwani nilikuwa nashindana na watu gani?
Tundamani anasema tuzo moja unanunua, tuzo tatu. Tuzo tatu unanunua kweli?
Umeona sasa hata wale waandaaji wenyewe watashtuka bwana, ina maana kwa sababu pia wana uwezo wa kuharibu hata hizo tuzo kabisa, kwa sababu wasanii wanapojua kwamba hizi tuzo kumbe watu wananunua, wakijua wananunua, ina maana wasanii wengi wataanza kukataa hata kushiriki kwenye tuzo zenu.
Una fedha gani wewe?
Unaelewa?
Yaani kama mtu ana uwezo wa kununua tuzo tatu, tuzo gani?
Yes, jamani, unanunuaje tuzo? Kwanza umeshindana, unashindana na aina ya wasanii gani mpaka ukanunua tuzo? Ndio maana nikasema kitu ambacho kiliwa disappoint sana ni the way wasanii wanavyo criticize, mashabiki wana criticize wasanii wao, tena mashabiki wa Kitanzania. Hastahili hilo.
Hivi kwani Harmonize naye wamemcriticize alivyoshinda?
Sana.
Kitu ambacho nilikuwa nataka kusema pale ni kwamba itabidi sometimes si kama media pia lazima tujaribu kutoa baadhi ya mentality kwa mashabiki kwamba tujaribu kusupport wasanii wetu.
Kuweka awareness.
Unajua tusione kitu cha kununua tuzo ni kitu kigeni au kikubwa sana.
Yeah.
Wa Nigeria wanahonga, yani wanalipia mpaka kuperform. Wa Nigeria wanalipia kukaa kwenye platform nyingi tuzo.
Huo ni mfumo ujue, yani I
Sasa sio
Si ndio tunachozungumzia?
don't understand.
sasa sio nazungumza ama
Yani kwa hiyo ni sio kitu kibaya.
kitu cha kawaida, ndio maana nasemaje, yani kitu mfano anachofanya Harmonize kama kanunua tuzo ni issue nzuri sana, kwa sababu tayari inajenga impact kwenye muziki wetu.
Kwamba tuzo tatu mzee.
Kama wao wana uwezo kununua wa Nigeria na tukawafagilia, sababu hatujui kinachoendelea, tukawafagilia. Kama msanii wetu anaweza kanunua mbele ya Davido, ya Wizkid, ya Burna Boy, ya Asake, ya nani, we are proud.
Ngoja siku mje muone Konde Boy au King Kiba au Diamond au Rayvanny au yeyote tu amekaa kwenye Billboard Hot 100 pale.
Na shida iko wapi?
Sasa ndo mtasema maneno yote mtajimaliza, ila ndo atakuwa kakaa pale.
Ndio maana yake. Sasa kama kuna nafasi ya kulipia kile kitu, why usilipie?
Na imekaa kutoka kipromotion
Ndio nakwambia sasa, kama kuna nafasi ya kulipia ili ukachukue tuzo, lipia. Kama unaona ina faida kwenye mziki, lipia.
Kwani kuna ubaya gani?
Kwa mfano sasa hivi amechukua tuzo mbele ya Burna Boy, I think hata wa Nigeria wenyewe pia wanajiuliza.
Unakaa inakuwaje?
Sababu hizi tuzo za AEA USA sio tuzo za jana, ni tuzo ambazo wasanii wakubwa kina Davido washachukua, akina Diamond washachukua, akina Sui Romy Jons washachukua kama ma DJ, unaelewa? Sio ngeni. Sasa ugeni unakuja labda kwa sababu Harmonize kashinda tatu na watu wanashangaa. Ile kwa mpigo.
kwa mpigo.
Sasa hiyo inawezekana
Na akasema mwakani atakula sahani moja. Yaani wanavyofanya naye atafanya hivyo ili tupate hizo tuzo.
yes, kama kuna namna watu wananunua, wanunue wote.
Kama ni kununua tutanunua wote. Ananunua na atanunua. Tutanunua wote.
Mwenye power atashinda.
Atashinda. Ndio alichokiahidi yeye.
Ndio faida yake.
Niko upande wako kaka.
Yes, wanunue, mwenye power atashinda. Alafu kingine, isionekane msanii fulani akishinda tuzo hafai. Watu wanataka fulani ashinde. Hapo ndo tunaua mziki. Wenzetu wanasapoti mziki wao, hawasapoti msanii, na ndio maana Asake anaweza kashinda tuzo mbele ya Burna Boy, mbele ya Wizkid na fresh tu.
Na fresh tu.
Lakini wenzetu wangekuwa wanasapoti wasanii kama sisi, sisi tuna ubaguzi kiukweli. Yaani wewe ni shabiki wa Alikiba, utataka Alikiba ashinde, akishinda mtu mwingine unaumia. Lakini wenzetu waona hicho, wanaamini ikitokea rotation ya wasanii wengi kushinda tuzo ndio stage ya kukua kwa muziki wao. Na ndio maana leo tunamzungumzia Asake na Rema, lakini kuna Burna Boy, kuna Wizkid, kuna nani wakubwa, kuna Davido. Lakini kuna wasanii wanakuja wadogo na wanapata nafasi, wakubwa zao hawabani.
Nakuelewa kaka.
Unaelewa?
Nakuelewa.
So sisi pia Tanzania tutoe nafasi kwa wasanii wetu. Tukipata rotation, kwa mfano mwakani hizi tuzo akashinda Marioo, mwaka ujao akashinda Jay Melody. Still tuna wasanii wakubwa kama kina Alikiba, kina Diamond, kina nani. Hapo ndo tunaona ukuaji wa muziki wa Bongo Flava. Lakini kama tuendelea kuona msanii anashinda mmoja au wawili kila mwaka, ujue muziki wetu upo kwenye, yes, muziki wetu upo kwenye hali mbaya.
Afu wale wale.
Miaka 20.
By the way, mega shout to Harmonize.
Yep.
Yaani tuzo tatu usiku mmoja, tuzo za kimataifa. Yeye mwenyewe anaichukulia kwa ukubwa, lakini pia ni kubwa kama ambavyo anaichukulia. So mega shout to you Konde Boy, Jeshi.
Yes. Na watu wasione swala la paredi ni swala kwamba Harmonize kwamba yani amefanya sana.
Umetuheshimisha bana.
Shamba si.
Akina Diamond washaweka paredi, wameshinda tuzo.
Kwa nini asifanye?
Yule Rayvanny na BET.
Yes. Yes, Alikiba akashaweka paredi, kaja nazo. Kwa hiyo anachofanya Harmonize ni misingi ambayo kajengewa na kaka
Mzake.
Baba yake yule.
zake wamejenga. Kwa hiyo yeye hafanyi kitu ambacho ni kigeni. Kaka zake washafanya sana.
Tulieni watu wafanye parade.
Yes, acheni watu wafanye paredi waje.
Acheni watu wafanye parade.
Acheni watu wafanye parade. Msianze kuona Harmonize ni mshamba sana, parade ya nini?
Alafu ushamba raha saa nyingine.
Watu walishinda tuzo moja na parade kutoka Posta mpaka, I mean airport mpaka majumbani. Tatu, utaachaje?
Kwanza hata wao ambao wanatoa hizi tuzo wana feel proud kwamba kumbe tuzo zetu zina nguvu.
Yeah.
Kwa hata kama kuna madhaifu fulani watu wana improve kwamba noma sana.
Na wanaturecognize vyema
Yes, kwamba
Kwa hiyo
sana.
hawa jamaa bana ukiwapa tuzo, ukiwapongeza wanajua namna ya kushukuru.
now I think topic, yes, I think topic ambayo tunaizungumza hii even wa Nigeria wanazungumza. Kwa sababu hiki sio kitu ambacho kinatokea Tanzania tu, ni Afrika nzima.
Yeah.
Sio tu Nigeria, ukuta hata Ghana wana discuss hiki, Kenya, South Africa, hey, tuzo zimeenda Tanzania. How?
Au tuweke siku tatu, yani siku moja tuzo moja.
How? Unaelewa? Kwa hiyo kinachofanya msione kama Tanzania tunafanya peke yake. Even Nigeria wanafanya kwa sababu MTV imekuja Tanzania. MTV EMA ambaye ni tuzo kubwa inatolewa Ulaya na haitolewi na Waafrika. Sasa wewe unaenda kununuaje?
Watu wameshangaa.
Alafu hii AEA USA pia imefanyika New Gens Marekani.
Na wa Nigeria ndio wenyewe.
Yes. Sasa wao pia wanajiuliza Tanzania imekuwaje? Kwa hiyo we are proud. Inaenda baada ya miaka miwili Tanzania tukakamata soko la muziki Afrika.
Na ni hayo tu.
Yeah, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, bila kumsahau El Mando, El Capo.
Yo. Yes.
Komando kikofia.